Until when? Eh? Until when? Mama Peter, get settled tafadhali. Get settled. Si ndio? Tuko sawa kanisa? Praise the Lord.
Amen.
Yeah. Focus yao mahali iko na mahali Mungu ana focus yake iko. Focus ya Mungu iko kwa muone umbali ambao amewabeba mpaka siku ya leo. Praise the Lord.
Amen.
Na kwa hivyo muwe mioyoni mwenu na roho na moyo wa kushukuru. Praise the Lord.
Amen.
Thanksgiving. Na thanksgiving si lazima mambo mengi, hapana, from the heart. Rohoni mwako. Praise the Lord. Nikahimizwa, nikawa nahimizwa kindly. Nikawa nahimizwa na nikasikia kushukuru Mungu na kumulilia sana. Nikaona hawa washirika nilianza na wao Januari. Amen.
Amen.
Nilianza na wao Januari. Si kwa uwezo wangu ati tumeona Jumapili ya mwisho wa mwaka wakiwa salama. Si ni kwa uwezo wangu. Si kwa uwezo wangu. Lakini imemhusisha Mungu. Mungu amekuwa involved katika hiyo safari yote. Kwa ukianza hapa uende round, ni nyumba ngapi zimewakilishwa hapa? Wewe na shida ya kwako, wewe na shida ya kwako, separately. Na sisi sote tuko hapa tukishukuru Mungu. Amen.
Amen.
Mambo ni mengi yamekuja. Yes. Sio tusemi ya mambo ya, lakini hayaja kubeba. Meaning kumaanisha ya kwamba tumepata ulinzi. Tumepata ulinzi kutoka kwa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Ulinzi kutoka kwa Mungu. Ametulinda, ametukinga, ametuzingira na tukapata ulinzi. Hakuna familia ambayo imekuja ikasema wamelala njaa. Hakuna. Hata kama umestruggle lakini haijafika kiwango ati sasa mnalalanga njaa. Iko? Ni nini tumefanyia Mungu? Ni nini? Kuna kitu tumemfanyia? Hakuna. Do we deserve it? No. Kwa sababu ya huruma zake. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo mimi kama mchungaji nikiwaangalia hivi naona hamuelewi vile Mungu ametutendea. Hamuoni uzito ambao ulikuwa na huo mwaka. Lakini we thank God it is 28th of December 2025. Sijasema hakuna injuries. Ziko. Ziko, lakini hazijafanya nini? Hazijatumaliza. Hazijatumaliza. Bado tuko to struggle in the future. Praise the Lord.
Amen.
Hauwezi fananishwa na mtu ambaye hayuko. Wewe uko to fight another day. Amen. To fight another day. My life is a reflection of what God can do to a person. My life.
Amen.
Tumishi nilikukumbusha leo asubuhi 27th of December 2020 2023. Siwezi sina detail, nitapatia detail nyingi, lakini how I was that day na jana tarehe 27, I thank God. I thank God. Huh? Wewe unasema anasema hivyo na amefiliwa. Yes. Hata katika kifo kuna sherehe. Kuna sherehe. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu amenitendea within that period ambayo nilipiga magoti that 27 nikaambia Mungu, but today when I look behind, God has done more than you can imagine, you people. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ninajua niliwaambia hata jana usiku, I told you I have got your testimonies, what God has done in your lives, because we are the ones who prays for you. Tunajua We have the record. We have results. What God has done in your lives. Kwa hivyo I'm talking on a point ambayo ninaelewa maisha yako. Sisemi uko na mapesa mengi, but you are sick and now you are healed. You didn't have, but now you have. You didn't have hope, now you have hope. Praise the Lord. Si material things, lakini tumaini. You have hope for the future to fight another day. A fighter, hata mpiganaji ngumi. Amen. Hata leo akishindwa anasemanga, lakini wewe acha tukutane next year. Acha mechi za mechi, tutaona. You live to fight another. Lakini ukimalizwa, will you? Utafight tena? Hautaweza kufight. Praise the Lord. Kwa hivyo tunastahili, hakuna kitu, na ninataka niwafunze na niwafunze tena, hakuna kitu mtumishi, I thank you because you are we, hata wewe ni mwalimu wetu. Kitu kinaitwa thanksgiving, gratitude, kusema ni asante, kumshukuru Mungu kwa matendo ambayo ametenda. Hata hahitaji kitu kingine, anahitaji tutambue amekuwa involved. Yesterday I taught you, in fact it was not preaching, I taught you, nikawaambia in everything that happens in your life, God is aware. Point number one, he is aware of everything. Hakuna kitu kinafanyika bila ana yeye. Kawambia he was there in times of Abraham. Amen. Akaingilia maisha ya Abraham na akampromise, akamwambia I'll make you a father of nations. Praise the Lord. Lakini wakaishi 25 good years akimuitanga my friend Abraham. Bwana. And he remains to be God. Hallelujah. How long have you waited? Wewe umesubiri kwa miaka ngapi? Friend yake. Anamuita friend na bado akabaki kuwa Mungu. He was aware vile maisha ya Abraham inaendelea. Praise the Lord. Tukasema point number 2, God is involved. Anahusika, hakai kando. Ati wacha nikae kando nione vile. Hapana, he is involved. In fact, nikiwa kwa mwalimu Mzee Ruto hapa. Hayuko leo? Mzee Ruto ametufunza namna gani jana kuhusu Job? Akatuambia na ukatuambia Job ni nani aliruhusu? In fact, si shetani alifanya nini? Si shetani aliambia, Mungu ndiye. Na umekutana na, si shetani alisema nimekutana na Job. Mungu ndiye alitangulia. Thank you, God bless you. Good teacher. Mungu ndiye alitangulia kuuliza umekutana na mtumishi wangu Ayubu. Si shetani alimwambia unajua nimekutana. Hapana, ni Mungu. God is involved. Yeye ni mhusika. Ati napitia hayo. Hata ni yeye anakanyaga. He is involved. He is involved. Hapo nimekanyaga sana. Shetani God is involved. Praise the Lord. And finally, God is in control ya haya mambo yote. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye amewashiria hawa Wanaisraeli. Wameteseka kule kwa Farao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapo mbele anajua kuna Red Sea. He knows. Bwana Yesu apewe sifa. He was involved in that. Na huko tena akawaachilia kwa njaa. Anawaachilia akijua wanaenda kukufia kwa njaa. Praise the Lord. He was involved and he was in control. He was in control how? He made them to live 40 good years. Miaka 40 bila hakuna kajembe, hakuna nini, ni kukaa na kukula. 40 good. Hapo labda tunapenda sana. Lazima tufanye kazi basi. Tusipige Jangwani tena tulishwe? Hapana. Wala mambo ya mana ili walipovuka tu Jordan, mana ikaisha. Haikuteremka tena. Praise the Lord. He was involved katika hayo mambo yote. He was in control ya hayo mambo yote. Hayo mambo yote. Anawaahidi wanaenda katika nchi ya maziwa na asali. Lakini anajua kabla ya mfike huko kuna 40 years ya jangwa. And he still God. Praise the Lord. Sasa tukielewa hayo mambo yote, tunaweza angalia huo mwaka hata ukose ile unasema tumeteseka nini, ukose kuiona. Amen. Ukose kuona hizo shida zote ambazo unasema umepitia, ukose kuona huo uchungu wote ambao unasema umepitia, ukose kuona hayo yote ambayo umepitia, uone ushindi wa Mungu. Am I talking to people? Uone ushindi wa Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri our services ama ibada zetu ziwe fruitful, ziwe na value, fruitful and have value. Zisiwe tu hiyo tulijaza hiyo siku tu hadi tumeenda tumeabudu. But what value? Ni nini umetoka nayo kwa katika hiyo ibada? Ni nini unaweza shika hivi useme hiyo nakumbuka ile ibada ya mwisho, Sunday ya mwisho ilikuwa ni ibada. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ya leo mnaweza sahau? Eh? Mnaweza sahau? Kwa nini? Why? One point. Eh? Hiyo siwezi kusahau. Wakati Yesu alikuwa anaambiwa, anaambiwa, anaambiwa. Hapo ndipo tunaweza shika. Yes. Tumishi umesema kwa udaku na nini? They are very good. Very. Yaani utaikumbuka just because kuna mahali ambapo kulikuwa na kamo. Lakini huwezi kuikumbuka kwa kile wewe ulipokea, kile wewe ulipata, kile ambacho wewe ulienda nacho nyumbani. That should be the memory. Hallelujah. Tunawekanga mambo ambayo hayana value kwa mioyo yetu badala ya kuweka mambo ambayo yako still na value. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo what I'm talking about ni kufanya ibada iwe na value kwako. Amen. To maximize this day. Tuitumie vizuri kwa sababu kesho ni kweli we are still tarehe 20 na ngapi? Eh? Tena sawa. Are you going reverse? Tarehe 20? Tarehe imekuwa controversy tena. Kitu simple. Ndio niliwaambia saa zingine huwa nawafikiria nasema kai. Kisi mtu huwabadilisha 26. Sasa imekuwa mpaka debate about date. Na mzee Njoki alikuwa hapa na akatuambia ni tarehe ngapi. Si alisema leo ni 28. Kwa hivyo kesho ni sasa controversy ni ya nini? Mzee wa kanisa amesema leo ni 28. Na anajua kuhusu siku sana, dates. Asante. Asante mzee Njoki. Si kesho ni 29? Bado tuko huu mwaka. Lakini 29 na 28 haziko sawa. Kesho ni Monday. Lakini leo is the last Sunday. Neema ya kesho na neema ya leo tofauti. Kwa hivyo ni vizuri tutumie neema ya leo to the maximum. Amen. Na neema ya leo tutaitumia namna gani? Ile neema ambayo Mungu ameweka. Amen. Amen. Mtumishi amesema we need reconciliation, we need forgiveness, we need love, we need those. Hiyo ni neema ya this season. Amen. Sasa neema ya Jumapili ya leo ni ya kusema asante. Ile neema ni ya kusema, kwa sababu kama ni Sunday ya mwisho, Ni kama Romu wa watu. Niliwaambia jana usiku nitawapeleka kwa uwanja niwafunze vile uwanja una wa michezo. Kuna mbio za short distance, kuna mbio za 2 laps, kuna mbio za long distance. Praise the Lord. Mbio yoyote ambayo unakimbia, especially za lap 12 na lap 24. Ukifika lap za mwisho 5, unaanza kuona sasa. Unaanza kuona kwa sababu ako na motivation. Na naye atamaliza. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani dakika za mwisho. Haleluya. Dakika ya mwisho unaona mtu ameongeza speed zaidi hata kuliko yenye alikuwa alianza nayo. Haleluya. Because he wants to finish strong and finish well. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo hii siku ya leo we finish strong and we finish well. Tumalize vizuri. Usikiage kweli hiyo ibada ya siku ya mwisho ilikuwa ibada ya kweli. Amen. Praise the Lord. Yaani tumekuwa na ibada nyingi sana, ni kama hizo laps zenye unakimbia. Tangu Januari tumekuwa na ibada ngapi? Mwaka huo na 52 weeks. Kwa hivyo 52 Sundays hapo hapo, hata kama 52 ama 53 ama 51 ziko hapa. Sasa kama saa hii hii ndio ya mwisho, inastahili tuwe namna gani? Tunastahili yani watu ambao walikuwa wanaonekana kama hawatamaliza hiyo mbio. Hiyo mbio. Hiyo mbio. Mungu amewapatia neema mpaka sasa wako lapu ya mwisho. Sasa si ni shangwe? Sinastahili kuwe na shangwe. Ibada ya shangwe si ibada ya kujikunja, ni ibada ya kushangilia ushindi wa Yesu. Praise the Lord. Ushindi wa Mungu dhidi ya maisha yetu. Dhidi ya maisha yetu. Praise the Lord. Sitachukua muda, lakini nitasema ni asante sana mtumishi wa Mungu kwa ombi ambalo umefanya pia kwa sababu ya wapendwa. 10 and 12 and 13. Luke chapter 13 verse 10, 11, 12 and 13. Luke chapter 13 verse 10. Ndiye mnaweza tusaidia kusoma.
Tunasoma kitabu cha Luka 13 mstari wa 10, 11 hadi 13.
10, 11, 12.
Tunasoma Luka mlango wa 13 kuanzia hapo mstari wa 10 hadi 13. Inasema hivi: Basi Isa alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo siku ya Sabato. 11. Wakati huo huo akaja mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo mchafu, naye alikuwa amepinda mgongo kwa muda wa miaka 18, wala alikuwa hawezi kunyooka wima. 12. Isa alipomwona akamwita, akamwambia, "Mwanamke, uwe huru, umepona ugonjwa wako." 13. Isa alipomwekea mikono yake akasimama wima mara moja, akaanza kumtukuza Mungu. Mbarikiwe.
Baba, tunakuabudu, tunakupa heshima hata utukufu Bwana. Asante Bwana ni kwa sababu ya neema ya neno lako. Asante ewe Jehova ni kwa sababu siku ya leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka, Baba, imekupendeza tukaweze kusikia wasia kutupia kwa kitabu cha Luka ambacho Baba kimekuwa cha baraka kwetu. Tunakushukuru wewe Bwana ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu, nikiomba Bwana ukaweze kutuongoza, ukatupa tafsiri, tukaweze kupata neema hata kibali mbele zako. Neno hili likaweze kubaki katika mioyo yetu, Ikaweze kutujenga na kutusimamisha katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia tumeweza kuamini. Praise the Lord. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Praise the Lord. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mchungaji amekuwa akifundisha katika sinagogi ya Eliezer Victory Church. Praise the Lord. Na katikati ya washirika kuna mmoja, kuna wapendwa kadhaa, kuna watu fulani ambao wamehangaika katika mwaka mzima. Huyu mama ni miaka 18. Wewe ni huu mwaka tu, ni juzi tu, ni hii miezi kadhaa. Praise the Lord. Lakini neno linatuambia huyu mama hata ingawa alikuwa na upinde, alikuwa na udhaifu, lakini bado aling'ang'ana kuja kanisani. Bado alikuwa mahali ambapo panastahili, wakati unaostahili. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mama miaka 18 sio miaka michache. Praise the Lord. Na alikuwa na hiyo shida kwa huo muda wote. Praise the Lord. Na bado hata hii siku ambayo tunasoma bado alikuwa kanisani. Ukiendelea mstari wa 11, neno linasema ya kwamba na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo ya udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo unaona watu wengine wamekaa hivi, wengine wamekaa hivi, wamepindwa na mapito, wamepindwa na yale ambayo wamepitia, na mambo ambayo yamewasukuma imetupinda mpaka kusimama hatuwezi, kujinyosha hatuwezi. Praise the Lord. Mambo ambayo tumepitia katika huu mwaka yanaweza kutufanya tukaishi kupinda tu. Tuko katika nyumba ya Bwana na ndiposa nikasema na wasamehe. Tunaonyesha na wasamehe. Na wasamehe. Kwa sababu huenda ikawa ni upinde ambao mko nao ndio unawazuia hata kuelewa neno. Ndio inawazuia hata kushika maneno. Kwa sababu ya upinde, udhaifu mlio nao unawafanya mkose. Hata mkijaribu kunyoshwa, kuna upinde. Na bado yule mama alikuwa anatoka tu kila siku miaka 18 anatoka, anaingia kanisani, anatoka na huo upinde means bend. Kwani mzee James mbona kashoshoka kwenu? Si tuko ambapo hao ni physical, si, lakini this is spiritual. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kukawa na huyo mama katika kanisa, na Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Praise the Lord. Huenda ikawa Mungu imempendeza leo ikawa ni siku yako ya kuondolewa upinde, ili umalize vizuri, ili uvuke mwaka vizuri, ili umalize huu mwaka bila upinde. Yesu anapotembea anatambua, akamuona yule mama, akamnyoshea, akamnenea, mama akainuka. Alipoinuka, Yesu akanena uponyaji juu yake. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. This This is a continuation of last night's word. Amen. Tunasongeza mahali tuliambiwa tusonge. Hapo Mzee James najua anasikia furaha because it was powerful. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaisraeli wakaangalia mlima pande hii, mlima pande hii, mbele bahari ya Shamu, nyuma wakienda kuangalia nyuma, automatically utaangalia nyuma. Huko ndiko kubaya. Wale ambao tulikuwa tunatorokea wa 2023 ndio hao wanakimbizana nasi. Kama ni wewe ungefanyaje? Uoga unakuingia na hofu inaingia maishani mwako. Praise the Lord. Lakini neno likasisitiza kwamba Mungu aliongea na Musa akamwambia, unasemaje kuhusu hawa watu? Waambie wasisimame hapo. Hapo walikuwa panaitwaje? Kama mlienda kusoma Biblia baadaye. Panaitwa hapo walikuwa wamesimama Pi Hahirothi. Pi Hahirothi. Kuna kanisa unajua inaitwa Pi Hahirothi? Eh? Eh? Iko Kiagu. Mama Jaji? Eh? Hii Pi Hahirothi. Unajua? Si Ameriko. Si ndio? Si anaitaka P Roiro Pi Hahirothi. Umewahi kujiuliza Pi Hahirothi ni nini hii? Ni mahali wakati Wanaisraeli walipotoka kwa Farao, mbio na watoto wao na familia zao, the first camp. Mahali ambapo walicamp panaitwa Pi Hahirothi. Kwa hivyo hiyo ni kambi ndio waweze kupata ushindi. Amen. Pi Hahirothi ni mahali ambapo Wanaisraeli walipiga kambi wakingojea sasa wapate ushindi. Praise the Lord. Naye Eliezer naona kama ni Pi Hahirothi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamejaa hapa wenye upinde. Upinde wa maisha, majuto, mwili, familia, ndoa, kazi. Yeah? Upinde. Ni kitu familia unaona kama ni familia na wewe. Si ni familia? Haujakutana na upinde mwaka huu? Haujakutana na upinde? Umekuachilia? Praise the Lord. Uko mahali pasawa wakati ulio sawa. Uko mahali pasawa wakati ulio sawa. Kwa sababu neno linatuambia hivi, huyu mama alikuwa ameketi katikati katika sinagogi. Na Yesu akati alikuwa anaendelea kufundisha, akamtambua, akamuona. Hata leo hiyo roho ya kutambua shida yako ukiwa umeketi bado iko. Praise the Lord. Bado iko. Ikutambue siku ya leo umalize vizuri. Praise the Lord. Miaka 18, lakini huyo mama alienda nyumbani akamaliza ibada vizuri bila upinde. Haleluya. Umeingia kanisani na upinde. Na uende sio leo peke yake. Siku zote unaendanga na upinde. Lakini siku ambayo Yesu atanyosha macho yake, huenda ikawa ni leo. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Upinde wa maisha, upinde wa kazi, upinde wa ndoa. Praise the Lord. Hiyo naweka upande wa kibinafsi, hizo zote nataja ni zako. Haleluya. Naye pastor atatajaje? Upinde wa kanisa. Upinde wa kanisa.
Napenda kucheka kwa sababu unajua upinde wa kanisa. Kanisa yani imeishi na upinde hivi. Na kila siku tunavumilia tu, tunatoa. Tunasema itakuwa sawa. Kashosho kanakuja tena Jumapili hii nyingine kanakuja. Kanakuja. Mwaka unaisha. Bado upinde huu. Bado upinde huko. Upinde. Upinde. Kanakuja kashosho. Kanaanguka na kitu. Hii kitu mtumishi, afadhali umekaa kwa hapo. Juu nyumbani unakujanga kama umeumia. Watu umekaa hapo. Inaumiza. Upinde. Upinde mpaka wa furnitures. Yaani upinde umeingia, wacha sasa wewe yako personal. Ati mimi nina maumivu, mimi nina nini, mimi nina nini. Hata kanisa iko na upinde. Unataka tumalize hivyo? Si ni Jumapili ya mwisho? Siwacha aondoe upinde. Siwacha tuondolee upinde. Hata kanisani wacha kukaa kawaida. Wacha nikwambie, hata roho anaangalia vile umekaa. Hata malaika anaangalia how you are seated. Ndiye aweze kuingia katika mwili wako. Kwa hiyo hata kukaa ordinary. Hata roho ana, yes, he's Mr. Smart. Aingi, hakuna umeinua miguu hivi wakati aingie. Hawezi. Hata haya mambo unaona naongea huenda ikawa hata unakosaga baraka yako sababu ya the way umekaa kikawaida tu. Relaxed. Bana. Hata malaika anataka kukuta watu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hebu angalia, enda angalia kitabu cha Luka ambacho tulisomewa na watoto siku ya leo. Enda angalia, malaika wa Mungu walikuja usiku wakakuta wachungaji kondoo. Amen. Hawa wachungaji walikuwa wanafanya nini? They were praising God. Na wakashukiwa na roho na malaika wakaingia. So you had on hawakukuta wakicheza ball. Ati idol seeking, hapana. Walikuwa mioyo yao iko connected na Mungu. Praise the Lord. Unaweza kuwa kanisani lakini you are disconnected. Hata malaika akija, wewe hata utajua kulikuwa na malaika because you are disconnected. Praise the Lord. Because ya roho yako imekaa upside down. Malaika akija anakuta roho ambayo imependuka, anashindwa ataingilia wapi. Praise the Lord. Kwa hivyo hata kama tunataka kuona ushindi, praise the Lord, ni lazima tu align our hearts. Tuweke alignment. Unajua alignment mpaka ya gari. Alignment, tuweke miguu sawa ndio iwe na balance. Praise the Lord. Ndio hiyo gari iwe na efficiency hata ikitembea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata kama tunataka kuona ushindi wa leo, we must align our hearts with God. Tuweke mioyo yetu sawa na Mungu. Mahali ambapo akija atapata. Alikuta huyo mama ameketi katikati ya ushirika, huku anasikiza neno akingojea Mungu miaka 18. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tunataka kumaliza vizuri, lazima pia tuwe mahali sawa, wakati ulio sawa, wakati ulio sawa. Praise the Lord. Kanisa, neema ni nyingi. Hallelujah. Neema ni nyingi. Hiki kitabu kimejaa neema from chapter 1 mpaka chapter ya mwisho. Praise the Lord. Neema ni nyingi. Ni sisi tujialign kwa hiyo neema. Tujiweke sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Praise the Lord. Wengine, hallelujah, tunapoenda kumaliza mwaka tumepinda kwa sababu ya dhambi. Zimefanya tupinde. Dhambi, sin. Sin. Usifikirie Shida za kwako, shida za moyo wako, za moyo wako, upinde wa dhambi. Amen. Anawacha nikwambie, kanisa, tutaishi kwa shida, tutapata shida kama upinde utakuwa ni wa dhambi, kwa sababu mtumishi wa Mungu atakufanyia deliverance ya kazi, ya ndoa, ya hiyo mambo mengine, lakini when it comes to your heart, hakuna deliverance ya heart. Gichoki, hakuna deliverance ya heart. It is you, ufe ama uishi. Ni wewe. Uamuzi ni wako. Kwa hivyo kitu cha moyo, roho, hiyo itamaliza kanisa. Dhambi hiyo ni roho ya, ni mwili wako, roho yako, na siwezi tubu. Unajua, na alafu unajua Yesu haokoi. Unajua wewe, unajua kwetu hakuna ndizi. Kuna ile inaitwa bunch ya ndizi inaitwa nini? Ukikata kwa ziko zikakuwa nyingi hivi. Unaziona vile zina haikuwa moja. Bunch moja inakuwa mwaho. My friend. Abana. Asante, God bless you. Yaani wokovu si mwaho. Wokovu ni individual. Toa moja. Kwa hiyo mwaho, toa moja, hiyo ndio imeokoka. Haiji ati ikaokoka yote. Wokovu is individual. It's not mwaho. Thia kanitha ya kiroho na tũrĩ ahonoku. Hapana, it is quite personal. Ni personal. Wokovu ni personal, individual. Praise the Lord. Kwa hivyo hata kama nakupenda, siwezi kukuokokea. Unaelewa? Asante, asante mama. Siwezi kukuokokea. Hiyo ni ya nani? Hiyo ni yako wewe mwenyewe. Haleluya. Dhambi ni wewe. Mimi yangu ni kukuhubiri ujue dhambi ni mbaya, dhambi mahali na ambapo inaweza kukufikisha, dhambi inaua, finally inaua na imetuokonya sisi. Yeah, kwani mnafikiri nini ati ni suicide? Suicide lazima kuwe na kitendo ambacho kitafanya moyo uwe. In that day ilikuwa ni suicide. Lakini ilisababishiwa na nini? Ati dhambi. Ati dhambi. Si muongee. Na upinde. Wacha kuishi, si useme vile tunahubiri sasa hivi. Upinde. Upinde ulikuwa umekaa wapi? Ukapinda, ukapinda. Ukapinda. Sijui kama kanisa sijui unajua mbona muongee na mioyo yenu, roho zenu mziongeleshe. Upinde ukakaa hapa. Ukakaa hapa. Ukaanza kuona mpaka kweli upinde kwanza umeanza mpaka udhaifu wa mwili. Dhambi inaleta mpaka udhaifu wa mwili. Mtu anakuwa mnyonge. Hii mpaka baridi. Dhambi ni mbaya. Minus. Baba ina kwani leo uko na jacket? Ungekuja bila jacket? Na leo? Wewe ni mwanaume. Si ndio? Lakini dhambi. Wewe ndiraigua haha. Haha ũguo haha. Ni upinde gĩkiha. Kai nĩigua honoka. Si hono gũtirĩ ndawa ĩngĩ ona ũngĩthiĩ kwa ũ. Hakuna dawa nyingine. Hii si malaria. Na hata jana usiku nilikwambia si malaria hii. Hii ni nini? Ni wewe utoe, utapike na utapike mpaka joka ciothe. Lakini si stop.
In fact, repentance is not about, confession is not about mambo, oh, unaona, tukaenda. Hapana. Repentance ni kusema nimefika mwisho. Nilifikiria ujanja wangu utanisaidia, utaniokoa, lakini mahali nimefika, I have surrendered. That is true confession. Haitaki nijue story nyingi kuhusu hiyo. Wewe ndio unajua kile umeconfess. Kile umeconfess. Hizo zingine unajua akaniambia, akaniambia, akaniambia. Na wewe una mimi nikasikia roho, nikasikia kweli imenigusa. Yes, because wewe yule hata hawezi pata hukumu. Hata kwa Mungu ako sawa. Hakuna kitu kinamkula yeye. Yes, ni muhuni. Si ni muhuni wa huko nje. Hakuna kitu anajua, na hakuna kitu anaweza hukumiwa. Lakini wewe ni betray, usaliti. Ukisaliti Yesu utaishi kuteseka. Praise the Lord. Wacha leo tuondoe huu upinde. Tusivuke mwaka, tusimalize ibada zetu za Jumapili tukiwa na upinde hata kanisani, hata maishani. Praise the Lord. Tuondoe upinde katika maisha yetu. Tuondoe upinde katika kanisa la Bwana. Praise the Lord. Na huyo mama ukisoma hapo 13. 13 inasemaje? Mstari wa 13.
Mstari wa 13 unasema hivi: Isa alipomwekea mikono yake akasimama wima mara moja, akaanza kumtukuza Mungu.
Sikiza vizuri. Akaanza. Praise the Lord. Wakati upinde ulipoondoka, huyo mama alianza kumtukuza Bwana. Kwa hivyo huenda ikawa tunasemanga tunamtukuza Bwana, lakini huwa hatumtukuzi Bwana until upinde uondoke, until uondolewe upinde, hapo ndipo utapata uhuru wa kumtukuza Bwana. Praise the Lord. Hata ukirukaruka namna gani, umsifu Bwana namna gani, na kuna upinde wa dhambi ndani yako, hakuna kumtukuza, unamtukuza. Huyo mama alianza kumtukuza Mungu wakati upinde uliondoka. Sema Biblia imetuambia hivyo. Wakati Yesu alinyosha mkono wake, huyo mama akanyoka na akaanza kumtukuza Bwana. Jiulize, wakati alikuwa ameketi pale, alikuwa anamtukuza Bwana? Si alikuwa anamtukuza Bwana? Si hata wewe leo unamtukuza Bwana, lakini unamtukuza na upi? Kwa hivyo haijaandikwa mahali na haiwezi onekana mahali. Kuabudu kwa kweli na kumtukuza Bwana kwa kweli ni yule ambaye anamtukuza Mungu bila dhambi. Bila dhambi. Na kanisa tukitaka tuone Mungu 2026 ni tuondoe upinde. Hesabu yako. Pengine huwa ni dhambi imekulemea, pengine huwa ni mambo mengine yamekulemea, pengine huwa ni kazi imekulemea, pengine ni kutoa kwako hakuko sawa. Lainisha kila sehemu yako, uone Mungu. Utakuwa unamtukuza Bwana na unasikia mpaka furaha moyoni mwako. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza kosa furaha maishani mwako kwa sababu ya ule upinde ambao uko nao. Wacha Yesu atuondolee upinde siku ya leo. Let's stand up.